بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na daura yetu, ikiwa leo tupo katika siku ya pili na wakati huu baada al-asr tuendelea na muhadhara wenye anwani inayosema ujue ushia kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa. Na katika muhadhara huu tatumia kitabu kilichoandikwa na Sheikh Abul Fadl Qasim bin Mafuta ibn Qasim hafidhahu Allah Ta'ala. Kitabu hichi kina sura na masomo kama saba hivi ndani yake. Insha Allah sisi tutachagua kiasi cha masomo manne, alafu sehemu nyingine iliyobaki insha Allah tutakuja kutazama katika wakati mwingine, muda wa kuwa daurat zetu ni mutakarrira insha Allah. Wakati mwingine kama darasa daura zilizopita tulielezea nini maana ya neno Shia kwa wale waliokuwepo wakati ule. Jambo hili la kuelezea kundi hili la Shia al-Ithna Asharia, pamoja na kwamba makundi ya Shia ni mengi, lakini hili ndio kundi ambalo lina harakati kubwa za kuwabadilisha wakazi wenyeji, hasa ukanda wa Afrika Mashariki ambao wengi wao ni masuni, kuwabadilisha na kuwaingiza kwenye dini ya Ushia. Na Ushia kuenea kwake, na ili mtu awe hasani Shia basi lazima atawavunjia heshima na kuwatukana masahaba, hasa hasa masahaba watatu wakubwa, Abu Bakar, Umar na Uthman radhiyallahu anhum, kama vile atakavyowatukana na kuwakosea adabu wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Aisha na Hafsa binti Umar, Aisha binti Abi Bakar radhiyallahu anhuma. Na wanatoa mali nyingi katika kuhakikisha kwamba wanaeneza fikra zao potofu. Kwa hiyo ni wajibu kwa Waislamu ahli sunna upande wao na wao kusimama kwenye kuwatetea masahaba, kutetea Qur'an, kutetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutetea wanafunzi wake masahaba kwa kusimamisha hoja, pamoja kwamba Waislamu wengi hawaelewi mambo kama haya, wanaghurika na kudanganyika na kauli za Shia, kama vile kudai umoja wa Kiislamu, kama vile tufumbie macho tofauti zetu, tofauti ndogo ndogo, wana lugha kama hizo. Na wengine kwa kufanyiwa ihsani, ima watu watasoma bure, zitafunguliwa maskuli, na wengine watapata misaada, watoto wakienda maskuli mwezi wa Ramadhani, mtu anapata futari na mtu apata nyama, mpewa fulana, sijui mpewa t-shirt amevaa. Kuna baadhi ya Waislamu t-shirt kwake ina gharama kuliko dini yake. Kwa hiyo lazima tusimame kulieleza jambo hili, na ni miongoni mwa itikadi za Ahlusunna wal Jamaa kubainisha upotofu wa watu wakosaji katika dini. Wakadhalika nusarrifu al-ayat walitastabina sabilul mujrimin kama qala Allah ta'ala fi kitabi. Allah subhanahu wa ta'ala zibainisha aya zake kwenye Qur'an na ili ipate kubainika njia ya wakosefu insha Allah. Wakadhalika nufassilu alayat, qulu Allah kwenye Qur'an, wakadhalika nufassilu alayat, na kama hivyo tunazipambanua aya zetu, walitastabina sabilul mujrimin, na ili ipate kubainika njia ya wakosefu. Katika kitabu hichi ukifungua katika ukurasa wa 8 utaona pameandikwa somo la kwanza, na somo la kwanza kuna swali muhimu: Shia ni nani na nani aliyeuanzisha? Hili ni swali muhimu katika muhadhara wetu huu. Na hapa pana majibu ya aina mbili. Sheikh hafidhahullah ta'ala amenukuu majibu ya kwanza yaliyotajwa na wanawachuoni wao, hasa wanawachuoni wa sasa, na baadaye tutakuja kuona majibu yaliyotolewa na uhalisia wa maneno mengine ambayo atayanukuu kutoka kwenye vitabu vyao vya kutegemewa Ashia al-Ithna Sharia. Mwanachuoni wa kwanza ni Sayyid Muhammad Al-Musawi Ash-Shirazi. Bwana huyu alivyoueleza Shia ni nani, akasema fa inna kalimata Shia istilahun yutlaqu ala atba'i Ali ibn Abi Talib wa ansari منذ عهد النبي صلى الله عليه وسلم وآله وسلم، وإن واضع هذه الكلمة والذي جعلها علما عليهم هو رسول الله صلى الله عليه وآله. Yaangalie maneno ya Kiarabu kwenye kitabu Layali Peshawar. Maneno hayo ya Kiarabu na tarjama kwa sababu kimetafsiriwa. Na haya maneno ya Kiswahili tarjama tuliandika ya wenyewe Mashia walivyoandika, lakini utaona kuna tofauti kati ya maneno ya Kiarabu na tarjama. Sababu tatizo hilo pia lipo kwa Mashia. Vitabu vyao vya Kiarabu vilivyofanywa tarjama, ukienda kusoma ibara za Kiarabu na wao wanafanya tarjama tofauti. Miongoni wao ni hii, angalia maneno ya Kiarabu yalivyo na tarjama ya Kiswahili waliofanya, utaona kuna tofauti, lakini tabia yao hiyo. Mfasiri wao aliyefasiri wanaita Dr. MS Kanju katika ukurasa wa 17 wa tarjama yao ya maneno hayo ya Kiarabu wanasema kwa kweli alikuwa ni mtukufu mtume. Wao wanaandika kwa kifupi SA, yani sallallahu alaihi W W, ambayo katika wanawachuoni wanakataza, haifai kuandika hivyo, lakini hiyo ni nukuu kwenye vitabu vyao kwamba alikuwa kwa kweli alikuwa ni mtukufu mtume SAW, ndio wanavyoandika Waswahili, sio mwenyewe mtume mwenyewe, ambaye alilitambulisha neno Shia kwa maana ya mfuasi wa Ali bin Abi Talib, na neno hili lilikuwa likitumiwa na mtukufu mtume SAW. Hiyo sio sallallahu alaihi wasallam, wala ina maana hiyo. Angalia maneno ya Kiarabu na angalia maneno ya Kiswahili, utaona kuna tofauti tarjama. Sasa tarjama hiyo sio tumeweka sisi, tumenukuu wao waliofanya tarjama, utaona urongo ulivyo wazi wazi. Mnaelewa nakusudia? Naam. Tumenukuu kwa sababu ya amana kwamba wao wenyewe wametafsiri hivi haya maneno, lakini si kweli. Kuna maneno hayapo kwa sababu kusema na neno hili lilikuwa likitumiwa na mtukufu mtume, yapo wapi katika Kiarabu maneno hayo? Hakuna ibara hiyo. Lakini hiyo ni kawaida, kuna mambo mengi tu kuliko haya. Kwa hiyo yeye anataka aseme kwamba neno Shia wanaitwa wafuasi wa Ali ibn Abi Talib, neno hilo radhiallahu anhu, na neno hilo lilikuwa likitumika tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliyeliweka neno hilo ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anataka kusema maneno hayo, ndio anaarifisha kwamba hao ndio nani? Ndio Shia. Kadhalika mwanawachuoni wa pili ni Muhammad Hussein Alu Kashiful Ghita, na yeye pia ameeleza Ashia akasema inna awwala man wada'a badrata at-tashayyu' fi haql al-islam huwa nafsu sahibi الشريعة الإسلامية، يعني أن بذرة التشيع وضعت مع بذرة الإسلام جنبا إلى جنب وسواء بسواء، ولم يزل غارسها يتعاهدها بالسقي والعناية حتى نمت وأزهرت في حياته ثم أثمرت بعد وفاته. كشف الغطاء anasema hivyo. Na tarjama alinukuu Sheikh hapa pia kutoka kwenye kitabu chao, kwa sababu aslu shi'ati wa usuluha, kitabu aslu shi'ati wa usuluha, yani kitabu cha Shia kimefanywa tarjama ya Kiswahili. Kwa hiyo nukuu iliyowekwa hapo ni nukuu kwenye kutoka katika kitabu chao cha Kiswahili. Nasema hakika mtu wa kwanza kuipanda mbegu ya Ushia katika konde ai shamba la Uislamu si mwingine isipokuwa ni yule yule aliyekuja na sheria ya Kiislamu ambaye ni Mtume Muhammad SAW, kama wanavyoandika wenyewe. Hii ina maana kwamba mbegu ya Ushia ilipandwa sambamba na mbegu ya Uislamu mahali pamoja na wakati mmoja, na aliendelea kuipalilia, kuihifadhi na kuitilia maji hadi mti wake ukakua na matawi yake yakatoa maua katika zama za uhai wake mwenyewe.
Kisha mti huo wa ushia ukatoa matunda baada ya kufariki kwake. Kwa hiyo maneno ya Kiarabu na tarjama ni yao ambayo wanatoa wakijielezea wao ni akina nani. Kwa hiyo hizo ni nukuu za wanawachuoni wawili wakijibu swali ni nani Shia. Mukhtasari wa madai yao ni kwamba Mashia wanadai kwamba wao ni wafuasi wa kizazi cha Ali kwanza, katika tulioyaona kwenye hizi taarifa zao. Pili, alianzisha ushia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madai yao, na yeye ndiye aliyeipanda mbegu ya ushia pamoja na mbegu ya Uislamu. Yani kulikuwa na Uislamu na kulikuwa na ushia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mbegu zote amepanda yeye kwenye shamba moja, lakini mbegu mbili tofauti, isipokuwa zimpandwa kwenye shamba hili moja. Mbegu ya Uislamu iliota na kutoa matunda katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini matunda ya mbegu ya ushia yalitoka baada ya kufariki kwake. Hayo pia katika aliyotajwa. Kadhalika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapata kwamba kumbe kulikuwa Ali pia alikuwa na wafuasi wake wakati ule ule wakiitwa Mashia. Yaani Mtume yuko naye na watu wake, na Ali bin Abi Talib alikuwa na watu wake pia wakiitwa Mashia wakati huo huo mmoja. Kadhalika natija pia tuliopata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliowaita wafuasi wa Ali kuwa ni Shia, yeye aliwaita yeye katika wakati wake. Haya ndiyo tunayoyapata katika maneno ya Muhammad Hussein bin Hussein Ali Kashf al-Ghita, kadhalika maneno ya Sayyid Muhammad Al-Musawi Al-Shirazi. Lakini kiukweli hasa, na hivi ndivyo Shia walivyojitangaza kwa watu kama Ushia ulikuwepo tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Ali ibn Abi Talib alikuwa na watu wake radhiallahu anhu, alikuwa na wafuasi wanajulikana kuwa ni Shia wake. Lakini ukiisoma Qur'ani, kwa sababu darasa zilizopita niliwahi kusema kwamba neno Shia limetumika mara ngapi ndani ya Qur'ani, kwa maana gani? Utaona kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama makundi yaliyokuwepo mawili tu na yametajwa katika ukurasa wa 10 wa kitabu hichi. Tutaona maelezo aliyotoa Sheikh hafidhahullah Ta'ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirina wal-ansar, taja makundi mawili, na wa mwanzo waliotangulia katika muhajirina na ansar. Wala katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hata hadithi moja sahihi iliyokuja kueleza kwamba kulikuwa na Shia wa Ali wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa hadithi za kutunga zote na Mashia, na nilitaja hapa katika daura iliyotangulia. Yani utaona mfano aya kwenye Qur'an, wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Nilitaja kwamba Shia wanasema kwamba miongoni mwa Shia wa Ali ni Ibrahim. Tukasema hapa itakuwaje Ibrahim ametangulia, mfuasi ametangulia, kiongozi amekuja baadaye? Mliona wapi? Na asli anatangulia kiongozi, alafu wafuasi wanafuatia. Yani Ibrahim alayhi salatu wasallam yeye alikuwa mwanzo kabla ya Ali ibn Abi Talib, alafu baadaye ndio amekuja Ali ibn Abi Talib, alafu huyo alikuwa mfuasi wake. Ajibu, ajibu kabisa, mambo ya ajabu kabisa haya. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya majibu ni nani Shia. Yamenukuliwa maneno ya wanawachuoni wao wawili, lakini umeona nukuu ya kwanza kuna utofauti baina ya maneno ya Kiarabu na tarjama yao, lakini natija yale tuliyoyaona tofauti na kwenye Qur'an. Kwenye Qur'ani hakuna aya hata moja Inayotaja kundi kwamba kuna kundi la Shia wa Ali, wala katika hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aina ya pili ya majibu ni kuangalia uhalisia ukoje. Ushia huu ambao tunauona katika miji yetu, na hasa huku pia kumeathiriwa sana na Shia, kwa sababu nimekwenda sana mimi Lamu miaka mingi, nilikuwa naona mambo na nikizungumza hivi katika misikiti mingi tu tangu wakati ule wa mwanzo, na sasa hivi nasikia pia kuna umeenea zaidi. Lakini nikizungumza hivi katika misikiti nikiwaambia watu, lakini ushia huu tunaouona katika miji yetu huu umeasisiwa na nani? Na atataja Sheikh hafidhahullah ta'ala nukuu ambazo zinaendana na yale tunayoyaona katika uhalisia. Ukweli ni kwamba mashia hawa tulionao na yale yaliyoandikwa katika vitabu na itikadi walizonazo na yale wanayoyatumia, utakuta yanafanana na madai aliyokuja nayo Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Kwa maana wao ni wafuasi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi al-Himyari. Na tanukuu maneno katika vitabu vya Shia vya kutegemewa vikithibitisha mtu huyu kuwepo na alikuja na maneno gani, kwa sababu kuna wengine wanakanusha kwamba mtu huyu hakuwepo, wanasingizia, kama vile Murtadha al-Askari Mshia, yeye anapinga hivi na wenzake kwamba mfanya utafiti kwamba mtu anaitwa Abdullah ibn Saba hakuwepo, akaandika kitabu Abdullah ibn Saba wa asatirul ukhra wa asatirun ukhra, akiashiria kama Abdullah ibn Saba ni ngano tu, yani mtu anaeleza, lakini uhakika wake hakuwepo mtu wa aina hiyo. Na tarjama ya kitabu hiki imefanywa kwamba Abdullah ibn Saba na ngano nyinginezo, kwa Kiswahili imeitwa hivyo. Yeye anakanusha kuwepo kwa mtu huyu, lakini kweli mtu huyu alikuwepo au hakuwepo, na alikuja na fikra gani? Ukifungua ukurasa wa 11 kuna kauli ya kwanza ya mwanawachuoni wa Kishia Al-Hasan bin Musa An-Naubakhti, amefariki mwaka 310. Sisi tuko mwaka 1444, amefariki mwaka 310, zaidi ya mwaka 1000 na 100 huko. Huyu bwana ana maneno ameyasema kwenye kitabu chake Firaqu Shia cha An-Naubakhti, katika kitabu Firaqu Shia ukurasa wa 56 mpaka 58. Yeye anasema falamma qutila Ali alayhi salam, alipouawa Ali alayhi salam, iftaraqat allati thabatat ala imamatihi, walitofautiana wale ambao walithibiti juu ya uongozi wake, wa annaha fardun min Allah azza wa jalla wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na wale walikuwa katika uongozi wake na wanaamini kuwa huo uongozi ni fardhi kutoka kwa Allah azza wa jalla na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walithibiti hivyo. Fasaru firaqan thalatha, wakawa ni makundi matatu. Alipokufa Ali ibn Abi Talib, wale ambao wamethibiti katika uongozi wake waligawanyika makundi matatu. Firqatun minhum qalat, Kundi moja katika hayo matatu likasema inna aliyan lam yuqtal wa lam yamut, hakika Ali hajauawa wala hajafa. Kuna kundi moja lilikuwa linaitakidi hivyo, wala yuqtal wala yamutu, lam yuqtal wala yamut wala yuqtalu wala yamutu, wala yuqtalu ndo sasa wala yamutu, na wala hata uwawa wala hata kufa pia. Kuna kundi lilikuwa linaitakidi hivyo, hatta yasuqa al-araba bi'asa, hata uwawa wala hatakufa mpaka awaswage, yani awaongoze Waarabu kwa fimbo yake. Wayamla al-ardha adlan wa qista, na ajaze katika ardhi hii uadilifu na usawa. Kama muliat dhulman wa jawra, kama ilivyojaza ardhi hii dhulma na ujeuri. Hilo ni kundi moja lilikuwa linaitakidi hivyo. Kundi hili akasema, akaendelea akasema, wa hiya awwalu firqatin qalat fil islam bil waqfi, na hili ndio kundi la kwanza lililosema katika Uislamu, yani itikadi ya alwaqfi. Ashia wana itikadi, kuna kundi la alwaqifia. Alwaqifia ni wale wanaosema kwamba uimamu umeishia kwa Musa bin Jaafar, yani Musa al-Kadhim, imamu wa saba kwao. Baada ya kufa yeye wasema ndo yeye ndo Mahdi na uimamu umeishia hapo. Lipo kundi katika Shia anaitakidi hivyo. Kwa maana mwanawe Ali bin Musa ar-Ridha kwamba yeye wanamtoa katika imamu, kwamba uimamu umeishia kwa Musa bin Jaafar, yani Musa al-Kadhim, imamu wa saba. Kundi hili linaitwa al-Waqifia. Kwa hiyo hawa ndio watu wa kwanza kuleta kauli hii al-waqf baada an-nabii sallallahu alaihi wasallam min hadhihi al-umma, wa awwalu man qala minha bil-ghulu, na ndiyo kundi la kwanza lililosema kauli ya ghulu. Ghulu ni kuvuka mipaka. Alafu akasema wa hadhihi al-firqatu, na kundi hili tusamma as-sabaiyata, linaitwa as-sabaiyya, ay ashabu Abdullah ibn Saba'in, wafuasi wa Abdullah ibn Saba. Mwanachuoni wa Kishia huyu anazungumza kwamba katika Ushia lipo kundi wafuasi wa nani? Naam, Abdullah ni mwanachuoni amefariki mwaka 310. Anasema hivyo. Akaendelea akasema wakana, na alikuwa yani Abdullah ibn Saba mimman adhhara at-ta'na ala Abi Bakr wa Umar wa Uthman was-sahabati watabarra'a minhum, na alikuwa Abdullah ibn Saba ni katika waliodhihirisha matusi dhidi ya Abu Bakar, Umar na Uthman na masahaba wengine, na akajitenga nao. Waqala, na akasema inna aliyan amarahu bidhalik, kwamba Ali amemwamrisha kufanya hivyo. Fa akhadhahu Ali fasalahu an qawlihi hadha, Ali akamkamata kisha akamuuliza kuhusu kauli yake hii kwamba wewe wasema hivi, mimi ndio nimekuamrisha. Fa aqarra bihi, naye akakiri kwamba kweli wewe ndio uliniamrisha, yani akasema hivyo. Fa amara biqatli, Ali akaamrisha auawe. Fasaha an-nasu ilai, watu wakapiga makelele kwa Ali, ya amira almu'minin, akisema ewe kiongozi wa waumini, ataqtulu rajulan yad'u ila hubbikum ahla albayt, ay ya ahla albayt, unataka kumuua mtu ambaye analingania watu kwenye kuwapenda nyinyi enyi ahlul baiti. Wa ila wilayatik, na anawaita watu kwenye kukupenda wewe. Walbaraati min a'daik, na kuwachukia maadui zako. Fasayarahu ila almadain, Ali akamfukuza akampeleka sehemu za Madain.
Kadhalika ameendelea Al-Hasan bin Musa akasema, wa haka jama'atun min ahli al-ilm, na limesimulia kundi kubwa miongoni mwa watu wenye elimu, min ashabi Ali alayhi salam, katika wafuasi wa Ali alayhi salam, anna Abdullah ibn Saba'in, kwamba Abdullah ibn Saba kana yahudiyan, alikuwa ni Myahudi, fa aslama, akaslimu, wa wala Aliyan alayhi salam, na akampenda Ali, akadhihirisha hivyo. Wa kana yaqulu wa huwa ala yahudiyatihi, na alikuwa akisema na hali ya kuwa yumo ndani ya uyahudi wake, fi Yusha ibn Nun baada Musa alayhi salam, alikuwa anasema Joshua bin Nuni ndiye mrithi wa Musa. Huko katika Uyahudi alikuwa na itikadi hiyo kwamba yule kijana alifuata Nabii Musa katika surati al-Kahfi, yule Yusha yule, kwamba yule atakuwa ndo mrithi wa nani? Wa Musa. Bihadhihi almaqala, yani alikuwa anasema maneno kama hayo. Faqala fi islamihi ba'da wafati an-nabi sallallahu alayhi wasallam, akaja akasema baada ya kuslimu, baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam alayhi salatu wassalam, fi Ali alayhi salam, kuhusu Ali, mfano wa hayo ya Joshua kwamba Ali yeye ni mrithi wa Musa, na huko akaja kusema kwamba Ali ni mrithi wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anaendelea kutaja kwamba uwepo wa nani? Sisi tunatafuta uwepo wa nani? Mtu anaitwa Abdullah ibn Saba, kwamba kweli alikuwepo na alikuwa na itikadi gani. Kadhalika akaendelea akasema wa huwa awwalu, sikiliza vitabu vya Shia anasema hivi An-Nawbakhti, wa huwa awwalu man shahara alqawla bifardhi imamati Ali alayhi salam, na yeye ndiye mtu wa kwanza kuitangaza kauli ya ulazima wa uimamu wa Ali alayhi salam, wa adhhara albara'ata min a'da'ihi, na akadhihirisha uadui kwa maadui wa Ali, kama kuna maadui wa Ali yeye ndo mtu wa kwanza. Wakashafa mukhalifi, na akawafichua wapinzani wake, yani wapinzani wa Ali. Famin hahuna, kuanzia hapo, qala man khalafa shia, wakasema wapinzani wa Shia, inna asla ar-rafdhi, asli ya ushia maakhudhun min al-yahudiyya, umechukuliwa kutoka kwenye Uyahudi, wakikusudia kwamba mtu wa kwanza kuleta fikra hizo ni nani? Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Haya, hii ni kauli ya kwanza ya Al-Hasan bin Musa An-Nawbakhti akielezea kwamba mtu anayeitwa Abdullah ibn Saba alikuwepo, tena alikuwa na wafuasi, na wale wafuasi wakijulikana kwamba ni nani? As-Sabaiya. Na yeye ndio mtu wa kwanza aliyekuja na fikra kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukhalifa unaenda kwa nani? Kwa Ali bin Abi Talib na kizazi chake. Na yeye ndio mtu wa kwanza kudhihirisha matusi kwa Abu Bakar na Umar, kuwatukana. Yeye ndio alikuja na fikra hiyo katika kitabu Firaqu Ashia.